South Africa kuna dada mmoja weekend hii iliyopita ameweka gumzo kubwa sana. Yeye na mpenzi wake wamekuwa wana date kwa muda wa miezi 2 tu, sawa. Lakini gumzo limekuja pale ambapo dada huyu wakiwa wako kwenye mall, yani mall kama kwa mfano kama Mlimani City pale, ile ni mall, si ndio? Wako kwenye mall, anatembea na mpenzi wake nini, anatembea akaona akapiga goti, alafu akawa na pete, alafu akamwambia will you marry me? Unaona, mdada huyo sio mwanaume, ni mdada ndo ambaye amepiga goti akasema will you marry me? Yule mwanaume akasema yes, na akaweka mkono akavalishwa pete, akaanza kufurahi. Unajua, yani ile kwamba yes, yes, I said yes, I said yes.
I said yes.
Ndio yule dada analia, oh he said yes.
Jamani.
Tunauliza sasa, jamani, tumeshazoea kwamba anayepiga goti na anayeuliza will you marry me ni mwanaume, si ndio? Sawa, kama unavyoona kwenye picha ndo hao anayepiga goti anayosema will you marry me ni mwanaume. Tumezoea hii. Huu ni utamaduni sio tu wa Kiafrika jamani, huu utamaduni dunia nzima. Mwanaume ndo anauliza will you marry me, afu sisi ndo tunakubali, even though kuna wanawake ambao wanauliza.
Yeah.
Kuna cases mbalimbali ambazo tumeona kwamba yes, kama hii hapa mwanamke anamuomba mwanaume will you marry me, mwingine anakataa. Kuna mmoja niliona hiyo, kuna mwanaume alikataa akaondoka kabisa, yule mwanamke akaanza kulia pale. Kwa hiyo tunakuuliza wewe dada ambaye unaangalia sasa hivi, unaweza ukamuomba mwanaume wako, mpenzi wako wa kiume, sijui ndo unamuomba sijui akuoe sasa, sijui yani hapo sielewi mambo mbalimbali, yani ukapiga goti ukamvalisha pete mpenzi wako wa kiume, au wewe mwanaume ambaye dada akipiga goti akakuomba hivyo, wewe utasemaje? Utafeel vipi? Mwanne, kwanza wewe unaweza kufanya hayo mambo?
Ulivyo mbabe.
Mwanne, tuongee hapa ukweli.
We, mi mbabe.
Subiri, subiri, tuongee ukweli. Tuongee ukweli kabisa, mtu wa wazi.
To be honest.
To be honest, tuki put in consideration mambo yanayoendelea.
Yeah. Kwa nini lakini?
I can.
Ehe.
Unaambiwa siku zote abiria chunga mzigo wako. Umenipata uzuri?
Asante.
Mi binafsi naweza kumwambia mpenzi wangu ambaye nimempenda na nahitaji kuwa naye katika maisha yangu yote mpaka Mwenyezi Mungu atakapotutenganisha, naweza kumwambia nioe, lakini nategemea katika njia gani. So kama hivyo nimesimama naye Mlimani City au tuko kwa Kopa uwanjani tena pale naambia nataka unioe, hapana. Nitakaa naye ndani, pengine tumeishi kwa muda fulani katika mahusiano ya kimapenzi. Sasa ile hali mimi nimechoka nayo, na mimi nakupenda na wewe tayari umeshasema unanipenda, huu mwaka wa kadhaa pengine, kwa nini tusioane? Naomba unioe ili tuhalalishe haya mapenzi yetu yawe katika ndoa, na Mwenyezi Mungu naye pia kwa aliko afurahie kwamba viumbe vyangu wamefunga ndoa, wametimiza ile sunna ya Mtume.
Tuna mwili mmoja.
Ushanielewa? Nitazungumza naye ndani, nitamuomba anioe kwa sababu nataka unioe kweli na ninakupenda, kwa sababu nakuona pengine wewe unachelewa chelewa kufanya mambo, ngoja nikukumbushe kumbushe, naona moto unafifia fifia, ngoja nikuchocheche kuni ili moto wake vizuri.
Sawa. Sawa, kwa mfano sasa mwanne unaweza uka nani, let's say unaweza ukatoa dinner.
Umenielewa eh?
Unajua kwa mfano kama wanaume uwaga wanafanya, let's say labda anakupeleka out for dinner au anaandaa kitu fulani and then akifika huko ndio aenda anaandaa ki romantic date fulani hivi, alafu akifika huko ndo anakuomba.
Anakupropose.
Unaweza ukafanya hivyo hata ya ndani, but unaweza ukatoka ukaandaa nini ukaenda hivyo labda mbele za watu, probably mko sehemu mnakula au nini, ukaandaa ukafanya hivyo vitu, unaweza
Wawili tu.
Hiyo binafsi siwezi, kwa sababu kwanza sio utamaduni wetu kwa sisi Tanzania, na inategemea, wapo wengine wanaweza wakafanya hivyo, mtu anakuwa mkavu tu, anaamua kuwa mkavu akafanya hivyo, lakini mimi binafsi siwezi kwamba nikae labda ndo kujitafiga kidogo, labda surprise, afu nimefika pale nimuombe mpenzi wangu naomba unioe, pengine labda nimeandaa kitu cha kama zawadi kukubali kwake. Binafsi hiyo siwezi, lakini kwa kukaa naye ndani na kumuomba afanye hivyo, alafu akikubali, mwisho wa siku sasa yeye ndo andae hayo mazingira ya kunivalisha pete na nini, watu wakaona kwamba Mwanne anaolewa na mpenzi wake.
Unaweza. Kumbe umeomba wewe mwenyewe.
Yeah.
Anacho.
I say mimi boke siwezi. I can't. Mimi ninaamini mwanamke ni ua. Mwanamke ndo anaolewa, mwanamke ndo anafatwa. Kwa hiyo you're supposed to come and tell me that will you marry me, una propose. Kwa hiyo video tulivyoona jamani, ni mambo tu ya duniani tunavyoendelea, teknolojia inavyoendelea kukua, kadri siku zinavyoendelea kwenda. Tunapoelekea tutakuja tu sisi wanawake tu tunaoa sasa, kwa sababu ndo tunapoelekea, lakini you can sasa unapomproposia pale, wewe ndo unaenda kumuoa, kwa hiyo utamuita mke wako.
Tutakuwa kama Wahindi.
Kwa hiyo I think that's just a funny video kwangu, and she was serious kutokana na feelings zake. Lakini kwa mimi kama Najma, mimi hapana, I say man will propose to me, na kama mwanane alivyosema kukaa chumbani kumwambia nakupenda.
Penda nioe. That's possible tu. Naweza nikamwambia hivyo, kumpeleka outing, nikamlisha sijui nini. I can also do that. Sio lazima mwanaume always akutoe out na nini akalipia akapay the bills.
Ah, ah, kumtoa out kwenda kupropose, Najma.
Mi siwezi.